Wa dini nchini wametakiwa kuacha kutumia sehemu za dini kwa matendo yaliyokatazwa na Mungu, badala yake watumie sehemu hizo kwa kuamsha hamasa za umoja na upendo wa kweli kwa waumini wao. Hayo yamesemwa na Askofu Mkuu wa Dayosisi ya Dar es Salaam Valentino Mokiwa katika ibada ya Pasaka iliyoadhimishwa kitaifa katika kanisa la Mtakatifu Albano jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Waumini wa dini ya Kikristo duniani kote hii leo wamejumuika katika ibada maalumu ya kuadhimisha kufufuka kwa Mwokozi wao Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ambapo ibada ya siku ya Pasaka imefanyika kitaifa katika kanisa la Anglican la Mtakatifu Albano jijini Dar es Salaam.
Ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Akizungumza katika ibada hiyo, askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam Valentino Mokiwa amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wa dini wanaotumia nyumba za ibada kueneza chuki na mifarakano katika jamii, jambo alilosema ni kinyume na maamrisho ya Mungu.
Dhambi ya kwanza ni dhambi ya mashindano, na mashindano ya kitaasisi, mashindano ya kidhehebu. Hayawapeleki watu pengine kwa Bwana Yesu, lakini waliopo hupo, waliokaa kwenye viti hivyo, tunataka kujisikia tuna vituo vya watoto yatima, tuna hivi, tuna mradi huu, tuna mradi huu, tuna mradi huu. Sawa sawa, lakini yasipomtukuza Kristo bado hayakuifanya kazi ya Kristo. Ya kanisa katika siku ya leo, kufufuka kwa Kristo kuamshe dhamira miongoni mwa Wakristo kutamani umoja wa kweli, umoja wa kweli wa kanisa. Yeye mwenyewe ameliombea na yeye mwenyewe bado yunalo katika kuhakikisha kwamba siku yake, siku itwayo ya Kristo, arudi akilikuta kanisa limesimama. Msiendekeze makundi makundi, wala msiendekeze vita zisizomtukuza Mungu.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikuwa ni miongoni mwa waumini katika ibada hiyo, ambapo alipata fursa ya kuongea na waumini na kuwataka viongozi wa dini kumwombea Rais Dr. John Magufuli katika kuwatumikia wananchi na kuwawajibisha watumishi wasio waadilifu.
Mnajua kazi anayoifanya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si kazi ndogo, ni kazi kubwa. Baba Askofu, niruhusu tu nikupe mfano mmoja mdogo. Ukimng'oa Paul Makonda kwenye mamlaka aliyokuwa nayo, kwa sababu hatendi kazi yake kwa misingi ya uadilifu, ni sehemu ya kula rushwa. Manake huyu humng'oi Makonda tu, kuna watu wanaonufaika na mfumo mzima wa Makonda ambao watakuwa kinyume nawe. Mfano, ukiona barabara zimejengwa chini ya kiwango, ukamfukuza mkandarasi, mkandarasi huyu hayuko peke yake, ana mainjinia anaokula nao. Mainjinia hao hawako peke yao, kuna watu wa procurement wanaokula nao. Watu wa procurement hawako peke yao, wako mpaka watu mawizarani ambao kwenye cheni nzima wanahusika. Kwa hiyo ukipambana na yule mtu, upambani na mtu mmoja, unapambana na limnyororo lote lile. Na utashangaa wale watu si kwamba wanamchukia rais kwa sababu ya kumng'oa fulani, wanamchukia rais kwa sababu mfumo mzima uliokuwa unanufaika na hilo jambo umeondolewa. Ni kazi inayohitaji maombi sana. Ni kazi ambayo kanisa lazima lisimame na dini zote kumwombea rais wetu. Hapambani na mtu mmoja. Ukisikia ametumbua jipu moja, jua kuna majipu 80, 100 yaliyokuwa yananufaika.
Ibada hiyo iliambatana na neno la Mungu na baadaye maombi ya utumishi wa umma na nyimbo za kumtukuza Mungu kutoka kwaya mbalimbali. Tatu Abdalla, TBC, Dar es Salaam.